Ni mchezo namba 235. Tuko hapa katika uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Namungo Football Club dhidi ya Azam FC. Kocha wetu Maana Thierry wa Namungo, kocha Arstika Sawaba wa Azam Football Club, sio bila shaka anamung'unya korosho Dimba Likanja na Chingwea. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Namungo wenyeji dhidi ya Azam Football Club. Ulama Eid Salmu niko hapa kuwaleteni kile ambacho kinaendelea kwa dakika zote 90, tukianza na hizi za awali. Endo si Mchimba kashaipenyeza pembeni, anakwenda kwa kasi kweli kweli kwenda kuwahi Mahundi. Joseph Mahundi anapoteza nafasi ya wazi, anauacha mlinda mlango Chimba, anaweka ndani, anapoteza Azam, weka ndani, anapoteza nafasi nyingine. Hey, Dala Masud shoti mbali, anapoteza tena nyingine ya Azam Football Club. Namna gani? Lusajo. Hey. Hii mapema mapema tu. Yuko pale chini, tazama Joseph Mahundi alikwenda kumtoka kule mlinzi huyu wa Namungo, akaweka ile, akachelewa kwenda kuondosha mlinda mlango akamtoka ule mpira. Tazama alipopoteza nafasi nyingine, Sawa Bakar Choboy Chiro naye akapotea. Abdallah Masudi naye kana kumwekea mpira pandi Klaus wa dada wa Kiro kana kuondoshwa ile. Ilikuwa heka heka kweli kweli. Mwamuzi anasema ni foul. Ielekezwe Azam Football Club. Tazama hiyo Bigirimana Blaze kwenda kucheza sivyo na Salom Bakar Shua Boy. Kikoti Lucas Kafinya, Lucas Kikoti anawekwa chini na Kangwa Bruce, ni foul. Alikuwa anakwenda Lucas Kikoti akafinya ile Kangwa Bruce akala ule mguu uliobakia. Na mwamuzi anasema tuendelee, twende kazi. Foul ipigwa kuelekezwa lango la Azam Football Club. Piga mpira unakwenda juu ule. Angalia hiyo foul ambayo imepigwa, mpira umekwenda juu. Fupi sana unakuja kuondosha Namungo. Lucas Kikoti. Mwamuzi anasema ni foul. Bigirimana Blaze kwenda kumwambia mwamuzi hapana. Mwamuzi anasema mimi ndio najua sheria zote. 17 aliwekwa chini Abdallah Masud. Na hiyo ni foul ipigwa kuelekezwa Namungo. Hashim Manyanya akiwa haelewi na akiwa amesimama pale na Kangwa Bruce. Tazama alikuwa anakwenda Bigirimana Blaze akaenda kumchezea ile Hashim Manyanya. Luka imepita ile nafasi kwa Namungo, bado anajaribu kucheza mpira pale. Shakwa ndani anakwenda kucheza mpira unatoka nje. Cheza nzuri sana Yakub Mohamed. Tazama alikwenda kucheza Lusajo Reliance, captain wa Namungo, akaiweka pembeni ile kwenda kucheza Yakub Mohamed. Kama katika picha hiyo. Shaka kona ndani huko alikwenda kucheza, unaondoshwa nafasi nyingine kwa Namungo. Kamata Razi Kabalora. Mwamuzi anasema ni foul. Ilikuwa heka heka kweli kwenda kucheza Razak kakutana na ile tik tak ya Hashim Manyanya. Tazama walikwenda juu walinzi watatu wawili wa Azam kwenda kuwahi Razak Kabalora, kama sio kuwahi mpira ule pale tik tak. Zinga Magos Taibu na kwa chini. Daniel Joram na Bryson Raphael. Sheko anaruka Kikoti, mpira unakwenda nje. Kuna kuweka Mwamuzi anasema ni foul Abdallah Masud. Tazama, aliwekewa vizuri sana Lucas Kikoti, akaenda kuingia na zote Abdallah Masudi. Toa dada kwenda kucheza Steve kashainyanyua tena. Bigirimana Blaise onside. Nafasi kwa Namungo, anapoteza nafasi Bigirimana. Tazama ile aliyokewa Bigirimana Blaise na kwa mtizama Razak Abalora. Kwenda kucheza vizuri sana Nicholas Wadada. Kwenda kuchonga kona. Shanza kona na yule Manyanya Hashim. Bado Hashim Manyanya. Manyanya kapita. Manyanya nafasi kwa anapoteza nafasi nyingine Namungo. Hey. Kwa sasa vizuri sana kwa Obrey Chola Chirwa. Tayari ambaye kushaotea. Alikuwa anakwenda Obrey Chola Chirwa. Shaweka sasa anakataliwa mpira pale vizuri Bryson Raphael wa jimbo hili. Majaliwa kwenda kuwatolea milioni 1 kila mchezo. Nafasi kwa Namungo, cheza mlinda mlango Razak Abalora. Namungo alikuwa anakwenda kwenye lango la Azam Football Club. Iliweka nzuri sana ile. Reliant Lusajo akawa anamwangalia tu mlinda mlango Razak. Lakini 50-50 ile akawini mlinda mlango. Naam, dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi zinamalizika namna hiyo. Namungo akiwa wenyeji dhidi ya Azam Football Club wageni katika mchezo wa leo. Timu zote mbili hazijafungana kwa dakika zote 45 za kipindi hiki cha kwanza. Subiri kitu gani ambacho kitatokea katika kipindi cha pili kama watagawana alama moja moja. Kipindi cha pili ndio hicho kimekishaanza, mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Azam Football Club, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ulama Eid Salum niko hapa namalizia hii ngwe. Kuna kukamata mlinda mlango anamtoka tayari, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Nordin Malora akiwa anamwambia Obrey Chola Chirwa namna gani walikwenda kucheza ule mpira wa juu wote wawili. Buffalo striker Obrey Chola Chirwa. Sasa safari itaishia wapi? Shaka Razak Abalora mpira anakwenda nje. Ilikuwa ni kasi ya mafanikio ambayo ilikuwa anaitengeneza Namungo. Tazama, alikuwa anakwenda kasi kwa iweka ile Bigirimana Blaise kwa Lusajo, akatoka akawekewa mpira ukaona kasi mno ile, kaenda nje. Goal kick. Chiro Obrey kaiweka pembeni, imefika kwa Salum Abubakar Showboy. Salum anaweka kwa sita, nafasi kwanza, unapoteza. Safu nzuri sana anakwenda kufanya Nurdin Balora. Badiliko anakwenda kufanyika. Richard Jodi ndo anaingia kuchukua nafasi ya Andrew Simchimba. Richard Jodi safu ya maana sana kwenda kufanya Nurdin Balora. Lucas kishaweka pembeni kule sasa. Nafasi ya Kadara! Ruangwa ameamka! Namungo anaamka, Relisius Lusajo. Namungo wanakuambia wanapokuja huku kutoka ni pagumu kweli kweli. Wanakwenda kwa kabao la kwanza kipindi hiki cha pili. Wanaamka wana Ruangwa. Wana Dodoma hapa. Vijiji vya jirani wote wanaamka. Bao la kwanza kwa Namungo. Relisius Lusajo anakwenda kuwainua wana Ruangwa hapa Lindi katika dimba la Majaliwa Stadium. Tizama Lucas Kikoti aliweka ile pasi nzuri sana ikaenda kwa Relisius Lusajo akaunganisha tu Razak Abalora. Pasi nzuri sana hii. Tazama captain mwenyewe kaenda kuhitimisha kwenda kuondosha Salum Abubakar. Mahondi.
Kule alikuwa anapambana kweli kweli, mpira unatolewa nje, ni kona. Jodi kashaiweka ndani, cheza Yakub Mohamed manusura mpira pale uingia katika kamba. Mabadiliko sasa, George Makanga anakwenda kuingia kwa upande wa Namungo, akiwa anatoka Hashim Manyanya. George Makanga anakwenda kuingia. Hiyo ndio kile kichwa ambacho kilikuwa kimepigwa na Yakub Mohamed. Zinga Masabo Steve kaiweka, imefika nzuri sana ile. Lusajo, Lusajo, huyu Lusajo hatari sana. Lusajo aliwekewa ile mpira kabaki na nahodha, na wote manahodha hawa Agri Morris, lakini akapita. Bigirimana Blaise, Bigi anapita, Bigirimana, Bigirimana Blaise, Bigirimana alikuwa anakuwa anacheza kule, mwamuzi anasema hiyo hakuna foul. Lalamika kwa kwa Bigirimana Blaise alikuwa anakwenda Bigirimana Blaise. Reliants Lusajo, hamasa kweli kweli imezidi, nafasi nyingine wanakwenda Namungo, unakasha anapoteza. Ah, Bigirimana, tazama pasi ile ya Steve Nsinga Masabo, alikuwa anataka kufanya nini Bigirimana Blaise? Haamini hata yeye kile ambacho amefanya Bigi. Anakwenda Abdallah Masudi nje na anaingia Shaban Idi Chilunda. Jodi kaiweka mpira wa juu kule, unakwenda nafasi, unakuja kupoteza mpira, unakwenda nje. Kwenda kupiga vizuri sana Richard Jodi. Maliko mingine Chiro akiwa anakwenda nje, Donald Dombo Ngoma. Bigi Yakubu Ahmed alikwenda ku kicha ile, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Mwamuzi akiwa anakwenda kuzungumza Bruce Kangwa. Nasoro Mwichuli anamwambia weka mpira pale. Tazama, alikuwa anakwenda Bigirimana Blaise, alikwenda kunyanyua ule mguu Yakub Mohamed. Shaikwa katika lango kwenda kucheza Ndosha Yakub. Reliants Lusajo, Kikoti Luka. Luka. Luka Kikoti, mpira unakwenda nje. Lucas Kikoti alikwenda katani hivi akageuka munawar kwelikweli, akamwangalia Razak amekaa wapi, lakini mpira ukaondoka nje. Protos kwa Lucas Kikoti kwenda kusinzia, anachukua mpira kwa Donald Ngoma. Hiyo sasa ni foul, kwenda kucheza foul Lucas Kikoti anakwenda kucheza mlinda mlango Nurdin Balora na amekaa pale chini, amelala anaugulia kwelikweli eneo ya bungubungu. Ilipigwa na Richard Chot, alikwenda juu kwenda kupambana na shaka na Donald Ngoma, kama unavyotizama kwenda juu kwelikweli na Donald Ngoma, mchezo wa foul, anakwenda kuchonga kona Azam Football Club. Kona imekuwa ndefu mno, imefika ile kamata panchi piro pale Nurdin Balora anaondoka na Mungu sasa. Hii inaweza ka counter attack. George Makanga, George Makanga, George anakashuta bali, kamata Razak Balora anamtoka Lusajo, mwamuzi anasema ni foul. Ulikwenda kumtoka Razak Balora. Tazama alivyokuwa anakwenda George Makanga. George akachia ile bunduki ikamtoka mlinda mlango Razak Balora. Reliants Lusajo kama kawaida alikuwa karibu sana, aliweka kambale, lakini mwamuzi akasema hapana. Akiwa anatoka Lucas Kikoti, Lucas Kikoti.
Reliants Lusajo, Bigirimana Blaise, Ziga Masabo Steve, nafasi nyingine kwa Namungo, Ziga Masabo kwenda kucheza Yakub Mohamed. Jukumu aliweka kwenda kucheza Raza Kabalora. Dakika 3 zimesalia kabla pambano ile halijamalizika. Niko dakika 90 zinamalizika katika dimba hili la Majaliwa Stadium Ruangwa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Filimbi ya mwisho ya mwamuzi Nasoro Mwinchi kutoka Pwani zinahalalisha alama 3 kwa Namungo zikiwa zinasalia hapa hapa Ruangwa, Lindi. Azam anapoteza mchezo katika michezo miwili katika mikanda hii mikoa ya kusini. Lindi na Mtwara wanaambulia alama moja tu kutoka pale katika dimba la mchezo uliopita dhidi ya Ndanda na Ngwanda sijaona. Leo hii wanapoteza alama zote 3. Mchezo umemalizika hivyo katika dimba la Majaliwa Stadium. Full time, Namungo 1, Azam Football Club 0. Mimi ni Eid Salum Kidedea Ulama kutoka Rwanda, Ruangwa, Lindi. Nasema bye bye. Asanteni, kwa heri kwa sasa Ruangwa.